Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ndio, ndio.
Jangwani pale. Na moja kati ya vitu ambavyo wamekutana pale kutolea kauli ni pamoja na kuzungumzia mechi ya tarehe 3 kati ya Simba dhidi ya Yanga.
Simba na Yanga.
Wamesema ile mechi haipo.
Yes. Wazee kama wazee.
Wamerudia tena wazee leo. Ile mechi haipo.
Kwa hiyo wazee wameungana na Bumbuli.
Wamerudia tena.
Sasa hivi tunavyozungumza kama kikao ndio kiishe saizi, mechi haipo. Na wanasema wanajua aliyeenda kufanya makubaliano ya mechi ipangwe tarehe 3 ni mwenyekiti wa Yanga, mzee wetu Mshindo Msola.
No.
Wanasema ikitokea yeye ameforce kupeleka timu uwanjani, hawatomtambua kwenye jengo lile.
Za uchezaji wa ligi. Klabu kama Yanga sidhani kama ni klabu ambayo inaweza ikasaulika katika ratiba za ligi za TFF. TFF wanaendelea kwa mateso ambayo hayo wanayoyataka wao kutunyanyasa. Nakumbuka kuna rufaa aina tatu ambazo ziko TFF mpaka muda huu hazijajibiwa. Isitoshe ndo ligi inamalizika, sidhani kama zitajibiwa tena hizo. Bado Yanga Afrika inashiriki ligi hii kwa manyanyaso makubwa. Ikumbuke kwamba mechi ya tarehe 8 mwenyeji alikuwa ni Simba. Ndani ya wenyeji wake yeye ndo anayeshirikiana na TFF kupanga muda wa mchezo. Wamepanga vile wanavyotaka saa 11 ya pambano la mchezo ule, lakini ghafla tu baada ya kuingiza timu au kabla tujaingiza timu saa 7 wanaleta barua ya kusogeza mbele ule mchezo. Wakumbuke kwamba ile ilikuwa ni big match, sio mechi ambazo hizi ndogo ndogo. Kila mtu ana namna zake katika mipangilio yake. Tulikuwa tunahitaji nini kikubwa mno ambacho kilichofanya mpaka mchezo usogeze mbele, lakini mpaka leo hatujapewa taarifa hizo. Tunashindwa kuelewa hapa kuna kizungumkuti gani. Serikali wanasema kwamba kupitia waziri mkuu na waziri wa michezo kwamba ile mechi imeahirishwa, lakini ile mechi ya kuahirishwa, mechi inayoahirishwa inaahirishwa kabla, sio baada ya matukio kutokea unasema unaahirisha. Hujaahirisha hiyo. Ile mechi sisi tumemaliza, tumeingia muda sahihi unaotakiwa na chama cha mpira, kwa sababu tuliingia katika pre-match meeting asubuhi na kila mtu kaonyesha vazi lake, makamisa wako pale, marefari wapo hapo. Lakini leo hii serikali inakwambia tumeahirisha ule mchezo. Yaani ule muda ulikuwa unatosha wa asubuhi, jamani tunaahirisha kwa sababu kuna jambo fulani la ghafla. Hata kama usalama wa nchi, yupo msemaji wa serikali ambaye anatakiwa anyanyuke azungumze moja kwa moja. Kwa hii tumeona kwamba kuna hila za makusudi zinazotoka juu kupitia TFF. Tunajua kwamba ni nani anayefanya hivyo, lakini sisi hatuwezi kumzungumzia sana. Kisports ni kwamba si mwana sports kimpira, yeye anakuwa hayuko fair kwa kupenda klabu moja, klabu moja hatoipenda. Nadhani sitaki kumzungumzia sana huyo mtu. Lakini bado serikali tunawapa taarifa kwamba wawe makini. Wawe makini kwa sababu kuna kundi inavyosemekana limepanga kuvuruga amani ya nchi kupitia michezo. Sasa Tanzania sio Somalia. Tanzania ina katiba yake na tuna mwenendo wetu ambao tunakwenda nao. Serikali inatakiwa iwe macho sana. Wao wanafanya kama vile ni sherehe fulani, lakini hili sio sherehe, waliangalia kwa undani zaidi. Unaweza kukuta watu wenye asili za Kisomali wako hapa. Sawa?
Wakataka kuharibu amani ya nchi. Na kuelezeni hivyo, si katika vilabu vya Yanga na Simba wapo wa Somali, si katika TFF wapo watu namna hiyo wenye asili hizo. Kwa hiyo hili na tuliangalie, maana mtu anatakiwa umwangalie jinsia yake kwamba huyu yukoje, roho zao ziko vipi, wako vipi hawa. Haya yanayofanyika yanafanyika kwa makusudi kabisa, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa kama ilivyokuwa TFF. Na TFF tunaweza kusema taasisi ndogo kulikoni Yanga Afrika. Leo unapokwenda kuifanyia kitendo cha makusudi, sisi tunashangaa. Sisi kama wazee na vijana tunaunga mkono hoja ya wazee wenzetu kwamba sisi tarehe 3 hatutopeleka timu. Tunamsubiri mwenyekiti wa bodi, maana yeye amezungumza Kasongo kwamba Yanga wasipopeleka timu ataishusha daraja. Sisi tunasema kwamba hana mamlaka hayo na hawezi kuishusha Yanga daraja, kwa sababu Yanga ipo chini ya muungano wa nchi mbili, Zanzibar na Tanzania. Kama tunashare wabunge wa baraza la wawakilishi kuwakilisha katika bunge tukufu la muungano, tunashare marais kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi mzee wetu, Mama Samia Suluhu mama yetu Mzanzibari yule. Kwa nini Yanga tushindwe kwenda kucheza ligi Zanzibar? Tunasubiri hilo tamko litokea. Tuko tayari, procedure zote tutafanya Zanzibar. Hoja si kuwakilisha nchi. Tutacheza, tutachukua ubingwa, tutaiwakilisha nchi kupitia Zanzibar. Ni muungano huu. Tatizo liwe katika michezo tu, haiwezekani. Katika michezo na siasa basi tutakwenda pamoja. Na kuja upande wa marekebisho ya katiba. Juzi kati Yanga kupitia viongozi wetu wameteua kamati ya marekebisho ya katiba ya Yanga. Watu wanaizungumzia katiba hii rasimu ya katiba kwamba kuna kipengele fulani kikitolewa itakuwa sawa, kipengele fulani kikitolewa, lakini hii katiba inakinzana na sheria mama za nchi yetu. Kupitia Baraza la Michezo, tangazo la serikali 441 la tarehe 10 mwezi wa 12 99, kifungu namba 28, sheria namba 12 ya 67 ni hii ambayo bunge wameitunga. Haina matatizo hiyo. Klabu yoyote inapotaka kufanya mabadiliko ya aina yoyote, kuanzia box number, kipengele cha aina yoyote, basi inatakiwa lazima iwasiliane na Baraza la Michezo. Nikinukuu kipengele hicho 11 ya 1, kila chama kitatakiwa kiwasilishe kwa msajili muktasari wa vikao vya chama vilivyofanyika katika kila kipindi cha miezi 6. Tunaiangalia hii katiba hii. Hii imetengenezwa ikaletwa kwetu sisi wanachama, lakini sidhani kama kikao cha kamati ya utendaji kilikaa kwa kipindi cha miezi 6 kwa miaka mitatu, sielewi. Haikukizi. Ni kwamba kigezo hiki cha Baraza la Michezo BMT, hii sio katiba, ila kwa watu ambao wasiofahamu sheria za nchi wataishangilia hii. Hii sio katiba. Nimemaliza. Hii nadhani mimi naichana mbele yenu. Hii rasimu hii ovyo. Haiwezekani katiba iwe inamwangukia TFF. TFF ndo msajili wa vyama vya mchezo. Yaani kila kitu sisi tunawajibika kwa TFF, kila kitu tunawajibika kwa TFF. Ndio hawa ambao hawatutaki mpaka katika ratiba wanatusahau. Huwezi kutengeneza mwanasheria, unakaa chini unakwenda kuitengeneza katiba, unataka kujiondoa mpaka DRFA. Hebu fikiria. Hii Yanga imesajiliwa wilaya ya Ilala.
Sawa eh? IDFA ndio wilaya yetu. Ni chama cha mpira cha wilaya kile. Sasa ukisema sisi hatutaki kuwajibika huko, ni kosa hilo kubwa. Majumbe, natafuta kile kipengele chao. IDFA hatutaki kushirikiana nao. Hatutaki kushirikiana nao Chaneta, chama cha ngumi, chama cha riadha. Wanasahau kwamba Young Africans Sports Club sisi hatukushiriki katika mambo ya football tu peke yake. Tuko katika jumuiya ya wachezaji wote mpaka bao sisi tunacheza. Sasa katiba kama inazungumzia kwamba tujiondoe huko kote. Yaani sisi tuwe tunawajibika TFF tu. Labda nakupeni kitu kimoja. Kuchukua kipengele cha katiba ya chama kimoja kukiingiza katika chama kingine ni kosa la jinai kwa nchi. TFF imesajiliwa wilaya ya Ilala. Hey, nani kwa msajili wa vyama vya michezo Wilaya ya Ilala.
Wilaya ya Ilala.
Yanga Afrika wamesajiliwa msajili wa vyama vya michezo wilaya ya Ilala. Hakuna mkubwa hapa wa kusema huyu kipengele chake kitoke kiingie huku. Mifano hai. CCM ni chama tawala, kimeanzia na 5. CCM kimepokea mapendekezo ya kwenda katika mfumo wa vyama vingi. Sasa leo CCM iseme kwa sababu mimi ni chama tawala, nachukua kipengele changu, wewe kafu lazima kiingie katika katiba yako. Kipengele changu wewe Chadema kiingie na kipengele chako. Hilo ni kosa la jinai. Nchi inakuwa na vurugu. Tumekwenda kuwahoji TFF wakati walipoleta mfumo huu, tukiwa mimi na ndugu yangu Mwaipopo kwa Rais Tenga wakati ule. Tenga akasema ili azimio limetokea kwa wadau wa michezo. Nyuma tulikuwa tunaambiwa kwamba limetokea FIFA. Lakini Tenga kafafanua kwamba hili limetokea kwa azimio la wadau wa michezo, kikao kilichofanyika Bagamoyo. Hivi wadau wa michezo wana nguvu kuliko sisi wanachama wa Yanga? Kwa sababu mdau anaweza kawa wa Simba, wa Ruvu, wanakuja anatupangia sisi. Tunahitaji katiba huru sasa hivi. Tunahitaji katiba huru za vilabu kupitia serikalini. Ili agizo tunatoa, ujumbe huu tunaopeleka serikalini kwamba tunahitaji katiba huru za vilabu. Hatuhitaji katiba ambazo za kuingiliana katika mikono. Hata katika maendeleo ya kuajiri wafanyakazi tutaiweka katika katiba yetu sisi. Tunaajiri msemaji tu ndani ya katiba, sio isiyo kwamba mtu anakulazimisha kwamba wewe lazima umwajiri huyu, haiwezekani. Hiki kitu hakuna.